Ujumbe mbaya mara zote umebeba mambo matatu makubwa. Huwa unatoka kwenye mazingira, huwa unatoka kwa wanadamu, huwa unatoka kwa mashetani. Namba moja, ina ujumbe mbaya unakutengenezea hofu. Namba mbili, unakuletea hali ya kukata tamaa. Alafu namba tatu, ujumbe mbaya mara zote unakuletea hali ya kutaka kutumia akili zako na sio Mungu. Kwa Eliya anapopokea taarifa, aangalii uwezo wa Mungu wake. Anaujua Mungu wake anashusha moto. Amemuona miaka mingi, lakini ameona mkono wake ukiwaangamiza manabii wa Baali wanaume 450 mbele ya mfalme wao. Hawakumfanya kitu, lakini anapopokea taarifa mbaya, hofu inaingia ndani yake, anaanza kukimbia, anatumia akili yake. Hatumuoni Eliya akimuuliza Mungu afanye nini, lakini tunamuona Eliya anaanza kukimbia. Kwa nini anakimbia? Ni ujumbe mbaya umeingia ukamfanya asimtegemee Mungu tena, asimwangalie Mungu tena, aangalie akili zake, akimbia aiponye nafsi yake, kwa sababu ni ujumbe mbaya umeingia ndani ya maisha yake. Na akakata tamaa, tamaa akakata, akaona hafai tena, akalia akiwa anaenda kwenye safari, akasema, Ee Bwana, uichukue roho yangu, mimi sio bora kuliko baba zangu, maana mimi ni nabii pekee wa kweli niliyobaki, ni bora unichukue. Aliongea maneno ya kukata tamaa, lakini alianza kukimbia, alianza kukimbia, hofu hiyo imemwingia. Lakini akiwa kwenye safari ya kukimbia akakata tamaa, akamwambia Bwana, uichukue roho yangu. Amekata tamaa ya kuishi huyu mtu, lakini alitumia akili zake. Mara zote huyu mtu ni nabii, waga anamsikia Mungu.